Salama, habari za leo?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, habari za kazi?
Salama kabisa. Umewasili hapa dimba la Benjamin Mkapa hapo baadaye timu ya taifa Tanzania dhidi ya Central African Republic. Unatazamaje Tanzania akiwa ameshafuzu akicheza na timu ambayo imeshaaga mashindano? Kwa upande wako unatazama vipi?
Kwa siku ya leo sisi kama mashabiki kwanza tumekuja kuona burudani. Leo tunataka tuone burudani, si mechi ile ya kukamia, kwa sababu moja kwa moja tumeshafuzu. Kwa hiyo leo kazi tulionao ni kuangalia burudani, vile vile wachezaji wetu kama kina Mzize na wenzake kuongeza idadi ya magoli angalau waweze kuchukua kile kiatu cha wafungaji bora. Ukiangalia ubora walionao sasa hivi, alafu na timu tunaenda kucheza nao ambao ni timu dhaifu, maanake wana nafasi nzuri ya kuongeza idadi ya magoli.
Na unahisi labda katika mchezo wa hii leo utatoa funzo gani kwa wapinzani kuelekea hatua ya robo finali?
Mchezo wa leo sidhani kama inaweza ikatoa funzo sana, kwa sababu ni mchezo ambao wachezaji wetu wanaenda kucheza wakiwa wamerelax, kwa sababu wameshafuzu. Wanaenda kucheza na timu ambayo haihitaji chochote, inahitaji tu kukamilisha ratiba. Kwa hiyo wapinzani wetu hatuwezi tukawaonyesha mbinu zetu leo, na hasa hasa wanachoenda kuangalia ni kama tuko kwenye mazoezi leo. Mbinu tulizionyesha kwenye mechi zile za mwanzoni wakati tulikuwa tunatafuta kufuzu, lakini sasa hivi tumeshafuzu, tunaenda kuwaonyesha tu kwamba bana, sisi tunaweza, na kinachofuata sasa hivi ni mazoezi. Tunafanya mazoezi leo na Central Africa. Ile timu ni dhaifu, kwanza ni timu ndogo, na sisi timu yetu ni kubwa, na vile vile tumechangiwa na wachezaji wetu wengi wanacheza kwenye ligi ambayo ni ligi nadhani moja kati ya ligi bora ndani ya Afrika. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ubora wetu kwa kutumia wachezaji wetu kuonyesha kwamba ligi ya Tanzania imekuwa na inatoa wachezaji wa ndani wenye uwezo wa kushindana hata kimataifa. Kwa hiyo funzo wanaoenda kuchukua hasa ni kwamba ligi ya Tanzania imekuwa juu na wachezaji wanaocheza ndani ya ligi ya Tanzania wako vizuri na wana uwezo, na nadhani ni moja kati ya timu ambayo imemaliza makundi ikiwa haijapoteza mechi na imeruhusu goli moja. Yeah.
Shukran sana.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Emmanuel Joshua, ni mtaalamu wa michezo.
Shukran sana, umeelezea vizuri.
Nashukuru sana.
Asante. Mtazamaji, kama unavyofahamu au unavyoshuhudia, bado niko na mashabiki pia wakiendelea kuchukua tiketi zao kuelekea katika mchezo huo hapo baadaye majira ya saa 2. Nikukumbusha tu kwamba ni timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Central African Republic katika mchezo wa kumalizia hatua ya makundi michuano ya CHAN 2024, na kikubwa ambacho tunatazamia, mashabiki wanatazamia vipi maono yao kuelekea kunako mchezo huo, ikiwa ni kukamilisha hatua ya makundi, Tanzania wakiwa wameshafuzu kuelekea kunako hatua ya robo finali michuano hii ya CHAN 2024. Bado naendelea kuzungumza na mashabiki kuona na kujua ni kitu gani hasa wanatazamia kuelekea kunako mchezo huo. Habari yako?
Salama, habari?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umewasili kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo hapo baadaye, labda tathmini yako au maono yako kwa ujumla ukitazamia mchezo huo utakuwa wa namna gani hii leo?
Mchezo utakuwa mzuri na kikubwa zaidi tumejihakikishia sisi kufuzu moja kwa moja kwenda robo finali, ndio kitu cha msingi cha kwanza kabisa. Lakini kama mchezo, mimi nadhani kwamba mchezo utakuwa mzuri zaidi.
Na ukitazamia katika mechi zilizopita, Tanzania akiwa amepoteza, amefungwa goli moja tu, lakini michezo yote akiwa ameshinda na akiruhusu goli moja tunasema. Unadhani katika mchezo hii leo au michezo ijayo hususan robo finali, kikosi kina utayari wa kiasi gani kuelekea kunako mchezo wa robo finali, nusu finali na hata finali kama ikifanikiwa kufuzu?
Performance nzuri ya Taifa Stars ukilinganisha na mataifa mengine yote ambayo yameshiriki CHAN, unaiona kabisa Taifa Stars ni timu ambayo imejiandaa kiushindani na sio kushiriki tu, kiushindani. Kwa hiyo matarajio yetu sisi kama Watanzania na mashabiki wa mpira kwenda robo finali ilikuwa ni jambo la muda, lakini pia tunahitaji kufuzu pia kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Na ukiangalia kikosi chini ya mzawa Hemedi Suleiman Morocco pamoja na wasaidizi wake Mgunda sambamba na Julio, wanatoa unahisi nguvu yao ni ya kiasi gani kushawishi kikosi au umoja uliopo unasaidia kikosi kufanya vizuri katika mashindano haya?
Kwanza niwapongeze, ni makocha ambao wameungana kwa pamoja, na kikubwa zaidi kwamba wanakuwa wanasikilizana na wanashirikiana kwa pamoja kuwajenga vijana kuwa na performance nzuri zaidi kuelekea michezo hii ya CHAN. Lakini ushauri wangu mimi kwamba wasiridhike na hali ya matokeo ambao wanayoyapata kwenye hatua ya makundi.
Kikubwa zaidi waangalie sehemu ambazo zina luzi kwa baadhi ya wachezaji, hasa eneo la namba 6. Kagoma anapaswa kuwa na msaidizi wa kumsaidia. Kuna kijana pale ya Yahya Zaidi ambayo Azam alipaswa kuitwa kwa kipindi hiki kuja kuongeza nguvu katika eneo la namba 6.
Na unahisi mchezo uliopita, umezungumzia swala na nafasi ya Kagoma, unahisi mchezo uliopita mapungufu yaliyojitokeza, umeshauri kupatikana mbadala wake. Tanzania kuna changamoto kubwa sana kupatikana kwa namba 6. Ili labda ukilitazamia kwa upande wako, ni juhudi au jitihada gani za namna gani zifanyike ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa katika kiwango bora, hususan yani maeneo hayo uliyotaja, ili kuhakikisha kwamba hata utakapotokea tatizo lolote, changamoto yoyote, kikosi bado kinasimama kuwa imara?
Vijana wajengwe kwenye misingi ya kimpira na hasa kwamba waaminiwe kuwa wanaweza kama wachezaji wengine, kwa sababu leo hii tunamuona Kagoma ni kama tegemezi kwa sasa hivi, lakini kabla ya Kagoma tulikuwa tunawatarajia zaidi ya akina Faisali huko nyuma walianza kucheza kwenye hizo namba, lakini haitoshi. Faisali amekuwa na performance nzuri zaidi, amesogea mpaka eneo la namba 10, unaweza kumwamini. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba vijana waaminiwe na wajengwe zaidi kwenye soka, watafanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bado mtazamaji, kama unavyoshuhudia, niko naendelea kuzungumza na mashabiki kuangalia ni kwa namna gani wanazungumzia hisia zao kuelekea kunako mchezo huo. Pia nikuambie tu kwamba vikosi vimeshawasili kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Central Africa Republic katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa hatua ya mwisho, mchezo wa mwisho kabisa hatua ya makundi CHAN 2024. Ni vipi mashabiki wanazungumzia hisia zao kuelekea kunako mchezo huo? Kwema.
Naam, kwa jina naitwa Zuberi Sadi Mlisho, naipenda sana Taifa Stars. Naombea tu kwa sababu mechi za mwanzo wamefanya vizuri. Nadhani hata leo wataweza kufanya mchezo mzuri sana.
Unadhani katika mchezo iliyopita mitatu na kuelekea mchezo hii wa hii leo, changamoto ya ushindani, kikosi unakitazamaje kwa upande wako?
Kikosi kiko vizuri, kiko vizuri. Kikubwa wafuate maelekezo ya mwalimu anavyoelekeza kwa sababu hata mechi zilizoisha wamecheza vizuri sana.
Na ukiangalia michezo iliyopita, kikosi kinatosha kuelekea katika kupambana na mpinzani yoyote robo finali
Ya, kinatosha, kinatosha. Kinatosha kabisa.
yoyote yule kundi A?
Naam, naam, tutapambana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, bado niko nazungumza na mashabiki kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, ikiwa imebakia muda mchache sana kuelekea kunako kushuhudia ni kipi Tanzania watafanya kujihakikishia kwamba wanajiimarisha zaidi katika kundi walilopo, kwa maana ya kundi B michuano ya CHAN 2024 wakiwa wameshafuzu kuelekea robo finali. Na mchezo wa leo hii ni kutamatisha tu ile ratiba na kujiweka imara zaidi kuelekea kupambana. Habari yako?
Salama kwema, eh?
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Mchezo wa hii leo kwa upande wako unautazamaje hapo baadaye?
Mimi mchezo nauona mzuri kwa sababu Taifa Stars tangia imeanza mashindano haya imekuwa na kiwango kizuri na wachezaji wanacheza kwa kuvutia. Kwa hiyo na imani leo watacheza kwa bidii zaidi kusudi kwa kupata matumaini ya mchezo ujao.
Na ukiangalia michezo iliyopita inakupa hamasa gani kama shabiki kuendelea kutoa support kwa kikosi?
Mimi nahamasika kutokana na performance ya uwanjani pamoja na kujiamini kwa wachezaji, ndio maana inanipa hamasa ya kuendelea kuja uwanjani, kwa sababu wachezaji wangekuwa wanazidi kukatisha tamaa kila siku, siku inavyozidi kwenda mashabiki tusingekuwa tunakuja uwanjani, kwa sababu kile ambacho unatarajia ukipata uwanjani unakuwa ukipata. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kila kitu ambacho tunatarajia kinapatikana. Ndio maana tunakuwa tunafanya mambo kwa kupenda zaidi, kwa sababu timu ya taifa ikiwa inacheza inafanya vizuri na yeye shabiki unakuja uwanjani inapendeza, na wachezaji pia wenyewe wanakuwa wanapata performance nzuri, wanajitahidi kupambana.